Sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya pili ya kipindi cha Kwaresma cha mwaka B. Katika Dominika hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 mstari wa 2 hadi wa 10. Baada ya siku 6 Yesu aliwachukua Petro, Yakobo na Yohane juu ya mlima mrefu peke yao. Huko Yesu akageuka sura mbele yao. Mavazi yake yakang'aa yakawa meupe sana kuliko ambavyo dobi yoyote duniani angeweza kuyafanya meupe. Wakatokewa na Eliya pamoja na Musa, na wao walikuwa wakizungumza na Yesu. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa, na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli. Sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mara hiyo walipotazama huku na huko, hawakumwona mtu yeyote pamoja nao ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwakataza wasimweleze mtu yeyote walioyaona hata mwanadamu atakapokuwa amefufuka katika wafu. Wakalishika neno lile, wakiulizana wao kwa wao, huko kufufuka katika wafu maana yake nini? Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Tuko katika Jumapili ya pili ya Kwaresma na liturujia ya neno inatukaribisha kutafakari Injili ya Mtakatifu Marko kama ilivyosomwa, akiripoti tukio la Bwana kugeuka sura mlimani, kama ilivyokuwa katika ubatizo wa Yesu. Na huu pia ni udhihirisho wa Mungu ambaye kupitia mwana wake Yesu Kristo anazungumza nasi binadamu wote kuhusu kile ambacho ni muhimu kufanya katika maisha yetu hapa duniani, yaani kumsikiliza Yesu. Sote tunapaswa kumsikiliza kwa sababu ndiye mwana wa Mungu aliyependezwa naye. Yesu anazungumza nasi kwa njia tofauti tofauti na kwenye dhamiri yetu. Moja ni kwa njia ya neno lake, lakini pili kupitia jirani yetu na kupitia matukio tofauti tofauti yanayotokea katika maisha yetu. Katika hali na matukio yote tunahimizwa kumsikiliza mwana wa Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma tunaalikwa hasa kuwa na ukimya, kumsikiliza Bwana tunapokuwa katika tafakari zetu. Ni kwa kusikiliza tu sauti ya Bwana ndipo tutajifunza kuishi kama ndugu katika huruma ya Mungu Baba. Udhihirisho huu wa Mungu kwa njia ya kugeuka sura kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni kielelezo cha utukufu wa ufufuko. Wanafunzi watatu waliochaguliwa kulingana na majukumu yao ya baadaye wanapata fursa ya kuona utukufu wa Bwana mapema kama utangulizi wa yale yajayo. Utukufu huo ambao unapatikana kwa kifo chake na ufufuko wake Bwana wanauona kwa mapema, ili atakapotokea baada ya ufufuko wa Yesu Kristo waweze kusimulia hili ambalo linaendana kabisa na ufufuko wake. Pia wanapata fursa ya kuwaona watu wawili muhimu katika historia ya ukombozi, Eliya akiwakilisha manabii na Musa akiwakilisha sheria ambayo Yesu alikuja kuiendeleza na kuipa utimilifu. Na hivyo wana bahati hiyo nzuri ya kuona kwamba wawili hao japo walifariki wanaishi katika umilele. Jambo hili liliwapa uthibitisho kwamba maisha hayaishii kwa ujio wa kifo, yanaendelea kwingineko, yaani maisha baada ya kifo, na huko ndiko ambako Yesu Kristo amekuja kutufundisha tuelewe kwamba kuna makao baada ya kifo au baada ya safari ya hapa duniani, ambayo Yesu atatoa kielezo cha maana kwa kifo na ufufuko wake.
Ndipo kitakapowezesha watu kuelewa vizuri zaidi. Tukio hili kwa wakati wake litawapa ujasiri na kuwaongezea nguvu wa mitume wa Yesu na wafuasi wa Yesu ili wasiogope kutangaza neno la Mungu hata kama watatembelewa na kifo. Wasiogope kifo kwa sababu macho yao yamekwisha kuona mapema kabisa utukufu wa maisha yale ya ufufuko, yani maisha baada ya kifo. Injili pia inatuambia juu ya ombi la Petro kwamba ingekuwa vyema kujenga vibanda vitatu ili kubaki katika utukufu huo. Ombi hili lenye ubinafsi ndani yake, kwa sababu Petro hakufikiria wale ambao wamebaki chini ya mlima, ambao hawakuwepo mlimani. Daima ni muhimu kwetu sisi kujua jinsi ya kushuka chini, kuwaendea wale waliobaki ambao ni wengi, ili kuwashirikisha na wao ule uzoefu ambao tumeupata pale mlimani, au kwa kuweza kuyaona matukufu ya Mungu, tukiwaambukiza hamu ya kuwa wema na ya kutenda yaliyo mema. Tunajifunza katika hali mbalimbali ambazo tunaweza kuhisi labda kupata mafanikio. Hatupasi kujenga vibanda, yani tukae peke yetu tu hapo na kuwasahau wale walio chini ambao labda wanapambana kweli waweze kufikia tulipo, ambao hakika watahitaji uzoefu wetu na msaada wetu ili waweze kufika tulipo. Kushirikishana kunahitaji kushuka kutoka katika utukufu tuliopo ili kuwavuta na wengine waufikie. Hivi ndivyo tunavyoitwa na tunavyofundishwa Jumapili hii na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma. Mlima wetu kipindi hiki cha Kwaresma ni mahali ambapo tunaenda kusali. Yaweza kuwa kanisani, yaweza kuwa sehemu ya hija, sehemu ya upweke au ya peke, ya ukimya, yaweza kuwa chumbani, yaweza kuwa popote pale unapo kuwa katika sala. Baada ya sala, ingawa tungependa kubaki mahali hapo kwa sababu tunajisikia vizuri, hakuna wa kutuambia maneno ambayo sio mazuri, hakuna wa kutuudhi na kadhalika, tunajisikia vizuri sana, lakini hatupaswi kuendelea kujenga kibanda tukae hapo. Tunaalikwa daima kurudi kwenye maisha ya kawaida, maana yake kushuka mlimani. Ili tunaalikwa kwenda kwa amani ili kutangaza habari njema kwa wengine ambao hawakuwa katika hali ya sala. Inamaanisha kushuka na kushirikishana tuliyoyachota katika sala na maongezi na Mungu. Inamaanisha kuhamasisha na kuwasaidia wengine ambao bado wanahangaika kujua umuhimu wa kusali, kujua umuhimu wa kuwa na maongezi ya peke na ya ukimya na Mungu wetu. Hii inamaanisha tufanye hivyo pia tunapopata mafanikio katika kile tunachokifanya. Tusibaki mawinguni peke yetu, turudi chini kuwashirikisha wengine njia na namna ya kuifikia furaha tuliyoifikia sisi, namna ya kuyafikia mafanikio yetu. Jumapili hii ya Kwaresma, hebu tujiulize yafuatayo basi. Je, kumfuata Yesu Kristo kunanifanya ni furaha ya kutosha na kuambukiza wengine pia furaha hiyo? Je, mimi ni Mkristo ambaye najitahidi kumsikiliza Bwana kila siku kupitia neno lake, kupitia walionizunguka? Ninapendelea kufanya yale ambayo ananiagiza yeye, au ninapendelea kufanya kulingana na mawazo yangu mwenyewe? Je, ninawafundisha ndugu zangu, watoto wangu, marafiki zangu, wale walio karibu nami kumsikiliza Yesu, kuwasaidia kuelewa kwamba yeye anatupenda na anataka tuwe wema kwa kutenda yaliyo mema kwa wengine. Je, tunalifanya hilo? Tunawasaidia wengine kuwa wema? Tunawasaidia wengine kumwiga Yesu Kristo? Basi kwa haya machache ambayo atakusaidia kutafakari katika juma hili la pili la Kwaresma, na kutakia Jumapili njema na baraka tele za Muumba. Daima tambua tuko pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristo.
Hakika nimetuliza nafsi yangu na pia kuinyamazisha. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana,